Sasa huyu mwanadada amekuja kama house girl, yeye amekuja ili akuoe. Sasa wewe umeolewa na mwanadada mwenzako, nyinyi mmeoana, eh? Hata Munishi akasema hii kitu, eh? Munishi ni mwimbaji mkubwa sana na ni mchungaji, mpaka anakuambia jitokeze, uende ufanyiwe, uende uombewe. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hao waimbaji wa nyimbo za Injili mwache kupotosha watu bwana, mwache kutoka kwa Roho Mtakatifu mje kwa Roho Mtakatifu. Kama unaona Injili gospel imekushinda, toka na uende ufanye kama Willy Paul. Si unaona Willy Paul ndio huyu aliacha gospel, anaimba nini? Nyimbo za dunia, akipigana mpaka na Diamond, eh? Hata hana aibu. Mimi nashangaa huyu Pose si alikuwa anaimba nyimbo za Mungu, sasa hivi anapigana na Diamond. Diamond yeye anaimba nyimbo za dunia. Unaona? Diamond yeye ni yule ako kwa dunia ndani. Willy Paul hata pia anapigana na Diamond. Shame on you Willy Paul. Shame on you. Na ndio kwa maana mimi nasema ukiangalia Willy Paul, Bahati, sijui nani. Mwingine anajitanga sijui nani alimbanga. Aya, anajiita kuna jina lingine hapo hivyo. Hawa ndo wale watu ambao unakuja unapata wanapotosha, wanatumika na shetani kupoteza wengine. Kwa hiyo mimi nasema hivi, hii tabia ambaye waimbaji wa nyimbo za Injili mumeanza hii kitu muache kabisa, muache. Mimi hata nimeona Boni Mwaitege sijaiona akifanya tabia kama hizi. Nimeona mpaka kuna huyu anajitanga aje, huyu anakuanga Solomon Mkubwa. Solomon Mkubwa ni mwimbaji na tujaimpata scandal kama hizi, na ni Mkongo, eh?
Ni Mkongo.
Lakini unakuja unapata waimbaji wengine hawa, eh? Bwana, kwanza Tanzania imekuwa na mikora wengi sana. Ukiangalia Rose Muhando, sisi tulikuwa tunafikiri Rose Muhando anaimba nyimbo za Mungu, kumbe naye pia alikuwa ameingia kwa hiyo giza.
Na wanasema ni Kenya wakora.
Na mnasema Kenya ndio wewe. Tunasema hivi, nyinyi waimbaji wa Afrika, wa East Africa, nyinyi mwache kupoteza watu wa Mungu.
Kama ni pesa wanataka.
Wacheni, kama mko after pesa mtuambie, lakini sisi hatutaki mambo hati. Sasa kama mtoto ana grow uimbaji alafu anakuja anaona vitu kama mtakuwa mnapoteza kondoo ama mtakuwa mnafufua kondoo. Tabia mbaya na muache.
Shame on them.
Baki hiyo konde. Sasa acha nipige hii nyingine sasa. Napiga nyingine. Wewe hii unajua sijaongea ya ODM. Utanipea ruhusa niongee? Ama niongee?
ODM imefanya aje?
Hiyo yenye umesema mwenye.
Wewe ni wa ODM?
Wewe yuko ODM.
Ah?
Wewe kwangi ODM. Wewe sio unakuanga nini?
Unajua huwezi ongea
Eh.
Haya na
nyumba ya MP hapo.
Piga hiyo.
okay, wacha niongee Martha Karua basi.
Piga hiyo bado pia iko sawa.
Hiyo ya ODM.
Ya shikanisha zote pia.
Sawa. Okay, kama vile mnavyonijua mara tena kwa majina nafahamika kama Heart of a Lion. In short wananiita Heart. Mimi nataka niunge mzee Raila mkono kwa kusema kama wewe hauwezi sema ati unapenda Raila na umechukia yule mtu ana support. Ni kama kusema wewe unapenda mke wangu, unanipenda mimi lakini unachukia mke wangu. Hiyo ni kututenganisha ndani ya nyumba. Hiyo ni kututenganisha. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, watu tuache kukua pretender. Kama we mwenyewe unaona ODM imekushinda, toka na uende.
Milango iko wazi.
Milango iko wazi, toka na uende. Tunakwambia toka na uende. Kina Ababu na Mwamba walitoka na wakaenda. Leo hii hao ndio wana, leo hata Ababu na Mwamba alitamani kurudi Budalangi hajawahi.
Na Asha Jumwa.
Aisha Juma tu ndiye alitoka na kaenda. Ndio hao wanahangaikia tu huku wakiuliza Raila wasaidie. Mimi nasema hivi, kama wewe umesema umeona umetosha na unaona unaweza unda chama yako, uko mlango uko wazi, dirisha iko wazi, uko na miguu yako, umevaa viatu na soksi, toka na uende Hatukubembelezi, hatukubembelezi.
Kabisa.
Maana hii wakati sisi tumekataa vitu zinaitwa handout. Mambo na mahandout tumekataa. Hatutabaki tunatumika ati wakati tunawaingiza hapo hivyo, mnaingia kwa maofisi, mnaweka watu wengi, lakini sisi watu ambao tumewaingiza Mnabaki mnangojea wakati wa maandamano, ndio mnatuamsha saa 11, unatuambia unatupea 500 tukienda.